Hakika wema nazo fadhili zitatufuata sisi. Tuimbe pamoja. Tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu. Mungu awabariki.
Hakuna jambo jipya mbele zako, hakuna kitu kinashindikana, na kila tuombalo Bwana unajibu. Umetamalaki, ni kweli umetenda, ni kweli umefanya, ni kweli unatosha, kweli watawala.
Nikaona message. Wakati naangalia message, mara nyingi natumia message za Biblia, mistari, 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 akiona nimechoka natumia mistari, nasoma kidogo, nafarajika. Sasa nikakutana na message ambayo ilikuwa tofauti. Alikoti ka mstari kutoka kwenye Biblia ile Mwanzo 24:56 kama sikosei. Kama message kale sikukapenda sana.
Message aliyomwandikia baba yake inasema, naye akamwambia, msinikawirishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipe ruhusa niende kwa Bwana wangu.
Baada ya ofisini siku moja nikamwambia, samahani, hii message uliandika wewe au? Akasema eh. Nikamwambia okay. Nikienda nyumbani nitampelekea na mama aisome. Na mama sikumpelekea, lakini kakauka. Tumekaa na message hiyo kama miezi 3 hivi. Baadaye akaniambia, baba vipi ile message ya siku zile umeisahau? Kumbe alishapata mwenziwe. Mama yake ndipo muziki akasema, ah, sasa utamfanyaje? Nipo nampenda lakini kuna yeye aliyempenda zaidi ya wewe. Nikawa mpole.
Mwakola, mwakola. Louder please. Batata mwakola. Hey. Mama we mwakola bojo. Hey. Hey.
Na penda kuchukua nafasi hii kumtambulisha kwenu mume wangu mtarajiwa Erasto Clavel Kabalo.
Drive through the night to lay underneath the stars.
Sina mengi ya kusema. You're simply the best.
Feels like I'm dreaming to be wherever you are.
I love you.
Ladies, oh my God. Oh my God.